Wanawake wataipenda lakini poa, haina noma. Bro, cha kwanza jaribu kuchagua mwanamke mwenye hajachezewa bro, ama hajajipeana huko nje kwa wanaume wengi. Cha pili jaribu kuchagua mwenye hajazaa. Kuzaa si kitu kibaya, lakini vile vile unamfikiria wewe, wewe pia jifikirie na wewe. Sijasema mwanamke mwenye ashapitiwa ama ashachezewa ni mbaya, no. I say that to say this. The same way women have priorities, pia sisi tuko na priorities. The same way they have standards, pia sisi tuko na standards. Women don't marry below, they marry above. Hakuna mwanamke ataoa mwanamume mwenye yeye mwanamke amemshinda. Na sio kwa kipato tu, kwa akili, kwa nguvu, kwa reasoning capacity, everything. Hawawezi. Women marry above. And vile vile wao wako na priorities, pia sisi tuko na priorities. Wewe wataka mwanamume mwenye ana pesa, sisi tunataka mwanamke mwenye hajawahi zaa. Hakuna tofauti. It's just our priorities differ, but same way you have priorities, same way we have priorities. Wewe wataka mwanamume mwenye ashajenga ama ana gari, sisi tunataka mwanamke mwenye hajapitiwa, like hajachezewa. And this is where they will argue by saying, sijui mwanamke huyo sijui utampata mbinguni, sijui haina noma. Na wewe basi kaa na kuchezewa kwako, ushapitiwa, kaa na shimo lako. If you have a kid, kaa na mtoto wako, it's fine. I don't hate kids, I love kids actually. And this is where we as men will argue. Hii ufala tukeze hapa juu sijui nini. Kama wewe uko na uhuru wa kuchagua, kwa nini sisi tusichague? Why? Wewe waweza chagua mwanamume mwenye ana hii na hii na hii. Kwa nini na sisi tusichague mwanamke mwenye yuko na hii na hii na hii? Why not? Wataka mwanamume mlevi? No. Na mimi sitaki mwanamke mwenye amepitiwa. It's not just me, I speak for a billion other men out there.